Wa Shauri Jema TV, ukweli na uwazi. Basi napenda nikukaribishe tena katika kipindi cha safari ya maisha ya utawa, na leo tunaendelea kuwa naye hapa Sister Caroline ambaye yeye ni mtawa lakini anafanya utume wake hapa kwa Dar es Salaam jimbo kuu katika parokia ya Mtakatifu Monica Kilungule. Na kama unavyojua au kama ulikuwa unafuatilia vyema, ametujuza juu ya hatua zile na baada ya kuitika wito, na leo atatuelezea zaidi maisha ambayo wanaishi katika nyumba za kitawa. Pengine tumeona masista wakifanya kazi sehemu moja na ni tukiamini kwamba ni mashirika tofauti. Je, inawezekana wakakaa kwenye nyumba moja kwa sababu wanafanya kazi pengine parokia hiyo hiyo moja au hapo jimboni? Basi yeye atatuelezea zaidi ili tuweze kufahamu tofauti iliyopo na namna wanavyoishi kwenye nyumba. Karibu Sister Caroline, ujitambulishe tena kwa watazamaji na uendelee kutuelezea, kutufundisha ili sisi sote tuweze kujua mwito huu mtakatifu wa utawa. Pengine Mungu anavyoendelea kuita, anaweza kaita mwanangu, anaweza kaita mtoto wa jirani, na anaweza kaita mtoto yoyote, ili tuweze kuwasaidia kama wazazi waweze kuitika kama vile Sister Caroline alivyosaidiwa na wazazi wake, na leo tunafurahi kumuona hapa akiwa amevalia nguo za kitawa lakini akifanya kazi. Maana Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi alisema watawa si wasaka pesa, watawa wako kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Karibu Sister Caroline, ujitambulishe na uendelee kutueleza zaidi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Sister Caroline Kilienyi, mtawa wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu lililopo jimbo la Iringa. Basi nikienda moja kwa moja kwenye swali aliloniuliza hapa, au kutaka kujua nini maana ya maisha ya kitawa, hasa mnapoona mashirika yako mengi, mashirika tofauti tofauti. Watu wengi wanapata changamoto wanavyoona kuna watawa basi wanavaa hivi, watawa wanaishi hivi, watawa wanakaa hivi. Kwa hiyo wanajua labda wale watawa wote ni shirika moja. Kumbe leo naenda kuwafafanulia kuwa kila mtawa unayemuona anatoka kwenye shirika lake. Na ndani ya shirika hilo mtawa anafuata karama na lengo la mwanzilishi wa shirika lake. Basi nikitaka kuwaeleza kwamba watawa, kila mtawa inafaa aishi kwenye nyumba yake, kwa sababu mtawa anafuata roho na karama ya mwanzilishi. Na ndani ya shirika lile kuna mfumo wanaofuata, kuna taratibu wanazozifuata, mfano sala za pamoja ambazo ni za kishirika. Hivyo basi, kulingana na changamoto za kimazingira, mtawa anaweza kukaa na mtawa wa shirika jingine. Mfano, kama nipo parokia hii ya Mtakatifu Monica, inatakiwa niishi na mtawa pengine wa shirika jingine kulingana na changamoto za kimazingira. Mfano, nyumba iliyopo ya watawa ni moja, inatubidi wote kama watawa tuishi mle na tuweze kutengeneza utaratibu ambao utatufaa sisi kwa maisha yetu ya pamoja. Hivyo basi mtawa pia akipata nafasi pengine ya kwenda kusoma na atakutana na mashirika mbalimbali kule, itambidi mtawa aweze kuunganika na watawa wenzake pale kwa ajili ya kupata masomo anayohitaji. Lakini inapendeza zaidi kila mtawa kuishi katika nyumba yake, kwa sababu wana misingi ambayo mwanzilishi wao aliiweka wanayotakiwa kuifuata. Alafu pia wana taratibu za kiroho ambazo waliwekewa au walijiwekea za kufuata, ambazo hizo taratibu wakiwa shirika moja zitawafanya wafuate vizuri na kwa ukamilifu.
Asante Sister kwa elimu hiyo nzuri ya maisha ya safari ya utawa. Tunakushukuru sana kwa hayo ambayo umeweza kuelezea na yatatufaa sisi, na hii kipekee mimi nasema ni sauti ya Mungu, kwa sababu tunavyomsikia Sister anatufundisha ni namna ya kuelekea katika njia njema. Tunafahamu kwamba Mungu huita watu wake, lakini sauti ile ya Mungu pengine tumekuwa hatuisikii au tunaisikia pengine tunakaidi. Na ninavyofahamu kuna wazazi ambao watoto wao wameitwa na Mungu, lakini wazazi wameweka Yani maisha ya kibinadamu, akisema kwamba tunahitaji wajukuu. Rasha, na sister ataenda kutueleza pengine wale watoto wanaoitwa ikiwa katika mito mitakatifu, mwito wa upadri, mwito wa usista, na mzazi anasema anahitaji pengine mjukuu au anahitaji mtoto yule aweze kuwa na ndoa, labda madhara yake yanaweza yakawa ni nini kwa wazazi ambao wanakaidi ile sauti ya Mungu ambaye anaita wale watu wake. Karibu sister, uweze kutuelezea walau kidogo, utufungue ili tuweze kupokea zile neema na baraka kutoka kwa Mungu.
Asante sana. Wito wangu kwa wazazi ambao wanawanyima au hawawaruhusu watoto wao kwa ajili ya kufuata ule wito ambao wameitiwa. Wito wangu ni kwamba tuwasaidie watoto hawa waweze kuitika wito wao kwa kuwaongoza. Tuone mfano wa Eli alivyomuongoza mtoto wake Samueli. Alikuwa anaitwa mara kwa mara, lakini mzazi alikuwa hakati tamaa. Anasema akikufuata mwambie hivi. Basi na sisi wazazi tuonyeshe njia ya kuwasaidia watoto wetu kuelekea wito wao, kwa sababu mtoto huyu usipomsaidia aweze kufuata ile njia anayoitaka, baadaye atakuja kupata madhara makubwa ambayo yeye mwenyewe katika maisha yake hataonja furaha ya kuishi pale alipo, kwa sababu hata akiishi yale maisha ambayo ulikuwa unayataka wewe, bado nafsini mwake ataona kuna kitu ambacho bado hakijakamilika, bado hakijakaa sawa. Basi mimi naomba nitoe wito kwa wazazi wote, tuwasaidie watoto wetu waweze kufuata ule wito ambao wamepangiwa, uwe wito wa ndoa, uwe wito wa upadre, uwe wito wa utawa. Pia Mungu mwenyewe atawaongoza, atawasaidia katika maisha yenu. Sio kwamba mtoto akienda kwenye maisha ya upadre au ya utawa labda mzazi utapata hasara fulani. Hapana. Mimi nataka niwaeleze tu juu ya swala hili. Ukimtoa mtoto kwa ajili ya Mungu unabarikiwa zaidi. Ukimtoa mtoto kwa ajili ya kanisa unapata neema nyingi zaidi katika maisha yako na kuliko vile wewe unavyotegemea kupata faida za hapa ulimwenguni, ambazo hizi faida tutaziacha hapa hapa, hatutaenda nazo, ambazo zitaturidhisha kimwili zaidi. Kumbe ukimtolea Mungu mtoto wako kwa ajili ya maisha ya upadre au ya utawa, tayari anakuwa mwombezi wako wa hapa duniani pia na huko mbinguni.
Asante sister, nikushukuru kwa machache lakini yenye utamu, lakini pia yenye utakatifu ndani yake. Nakumbuka hivi karibuni tulienda kuaga pale parokia ya Mtakatifu Mwenye Heri Anuarite Makuburi, ambaye ni mama mzazi wa paroko wa kanisa kuu, lakini baba ambaye ni mwenyekiti wa mapadri alisema tupo wote mnavyotuona kwa sababu huyu mama alimtoa padri. Na hakika mapadri walikuwa kama sikosei, walikuwa zaidi ya 150. Ni ishara ya kwamba unaposhirikiana na Mungu, na Mungu anaonyesha ile furaha kwa watu wengine. Hakika yule mama siku ile amepata zaidi ya misa 150. Na tunavyoambiwa, tunavyofundishwa kadiri ya mafundisho ya Kanisa Katoliki, ukipata misa 30 ni kama ulikufa katika hali ya usafi wa moyo, ulikuwa umeungana na Kristo, hakika una asilimia ya kupewa zawadi ya utakatifu huko mbinguni. Sasa tazama, yule mama aliweza kupata zaidi ya misa 100 na zaidi kutoka kwa mapadri na maaskofu aliyokuwepo hilo. Kwa hiyo tuone fahari kuwatoa watoto wetu kaingia katika mito mitakatifu ya utawa. Ndoa ni wito ambao Mungu anaita, lakini zaidi Mungu pia anaita kwenye utawa, anaita kwenye hayo matakatifu. Lakini zaidi ni kwamba tumekuwa tunaitika, tunaona mwito wa ndoa ndo wa msingi zaidi, na wito wa utawa tunasema hapana. Basi tuombe neema na baraka kutoka kwa Mungu ili tuisikie sauti yake, tusifanye migumu mioyo yetu kama wazee wetu huko Meriba walikula mana jangwani na wakafa. Hakika na sisi tusipoisikia sauti ya Mungu tutakufa jangwani. Basi nikushukuru sister kwa machache hayo na elimu nzuri kwa leo, na tutaendelea kumsikia sister katika vipindi vinavyofuata ili aendelee kutufundisha tuweze kusikia ile sauti ya Mungu na tujaliwe neema na baraka ili tustahilishwe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kutazama Shauri Jema TV, ukweli na uwazi, katika vipindi vinavyofuata.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Mimi niliyekuletea haya kutoka kwa sister hapa, mimi ni naitwa Julius Ruyangura, ni mtangazaji wa Shauri Jema TV ambayo inafanya utume kote ulimwenguni. Amani na salama.